Yaani hapa nikipumua hivi, sawa, nina breathe in na breathe out. Niki breathe in, that's life. Niki breathe out, that's death. So it's a one breath. Yaani kupumua.
The one things thing.
Yaani ni kitu kimoja ndio. Yaani maisha na kufa na kuishi ni kitu kimoja. Kwa hiyo ukiona mtu anajaribu kutaka kutenganisha kufa na kuishi, sijui niseme anataka kufanyaje. Yaani wewe ndio sasa unatafuta kufa sasa. Yaani ukitaka kuyalinda maisha ni kama unaita kifo. Mimi nawashangaga sana watu ambao wanatengeneza walinzi. Mtu yeyote ambaye anatengeneza walinzi manake ni mwoga wa kifo. Na ndio maana unaona watu saizi wanapokufa wanakufa vifo vya ajabu sana. Yaani unaweza kufa mtu anakufaje anajikojolea au mtu anakufa hadi anapata choo. Kile sio aina nzuri ya kufa. Ile ni dalili kwamba huyu mtu alikuwa anaogopa kifo. Sasa ipo mada tutakuja kuitreat kama kifo. Tutaongelea mambo ya death na death na mambo gani. Ni mambo ni mengi, ni mengi, ni mengi. Kwa sababu tayari vichwa vyote hivi vimeshaishi kwenye imani. Kila mtu anaishi kwa kuamini, kwa kuamini. There is no reality. Ndio maana watu unaona ni waoga wa kifo. They just build fear within people. Watu wanaogopa. Yaani mtu akikaa hapa hata anakula kuku wake, kuna wakati amli vizuri yule kuku wake kwa sababu kila akifikiria kwamba anaenda kufa, hii kitu inamtoa, yani inamtoa nje. Lakini kwenye yoga tunachojifunza kitu kikubwa ambacho kila mmoja kinamkimbiza pale is to know how to die. Yaani ujue namna ya kufa. Kwa sababu ipo possibility zipo kama tano za kujua namna ya kufa. Tena kuondoka free kabisa. Possibility ya kwanza, mtu anaweza akadissolve asiache hata kitu, kwa sababu kama watu wameumbwa kwa elemental from atom na water, air, fire and material, ndo zimeumba physicality. Pia anaweza akazireverse. It's possible. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, mtu anaweza akajua kwamba atokeje ili wakati wa kurudi arudije. Yaani unakufa, una decide kabisa nakufa, una dissolve ile prarabdha karma yote. You go. Kuna wengine wana dissolve, kwa hiyo zipo njia nyingi how to live. Lakini kwa sababu sisi tunaishi kwenye mifumo hii ya system za kuletewa. Of course, yani unakaa hivi mtu hadi yani wakati anatoka roho hadi unaona anajikojolea. Huyu ameondoka under fear, yani hajui hata nakufa kufaje. Mtu mpaka anakufa mpaka analishwa kwenye mipira, mtu anakufa mpaka wamwekee mirija kwenye kibofu cha mkojo anajis. Yani hiyo ni pain, is suffering. So people they suffer because of what I can call ni ignorance, hamna namna nyingine. But kama tulikuja kwa furaha, we came gracefully, we came joyfully, we must live at least joyfully. Hivyo what do you think kwamba mtu mpaka anakata roho au unamkuta katika uso wa kutabasamu? Hicho ni kifo kizuri, but we don't know how to die. That's why nitakuja kutreat topic kama kwenye kifo na namna ya kuhandle kifo, namna ya kujiweka mwenyewe katika mazingira ambayo wakati kifo kina, yani life inataka kudisembody, uwe katika mazingira ya maandalizi mazuri kabisa. Do not fight it. Yani unavyozidi kuifight life ni zaidi unazidi kuita kifo. So be easy, easy. So kwa kifupi naweza nikuambia kwamba anyway tuiache hii topic tusiongelee sawa. Tu focus na so what is Kundalini? Kundalini of course ni fundamental basic of life ambayo ni energy ipo kila mwanadamu anayo. What we call life ipo kila mmoja. Lakini ndani yake kuna karma. Kwa hiyo haifanyi tu kazi ovyo ovyo, hapana. It does work with karma. Yaani direction yake inapenya kwenye ile karma inaelekeza ifanye nini kwa wakati gani na kwa muda gani. Sema kuna watu wanaweza kuidisturb, wanataka kuinyanyua ifurumuke. Sasa ukidisturb ukataka kuitoa huko, inakaa hapa chini kwenye nyuma ya mgongo hapa. Of course it's etheric, ni kitu ambacho hakionekani kwa macho. Kwa hiyo daktari wa kawaida hawezi kuiona. Lakini katika mambo ya meditation na nini ni vitu ambavyo ndio vitu ambavyo vinaobservika, yani unaviona kwa sababu ni etheric. Etheric body ni mwili wa ndani. Tunasema ni astral body. Sasa kwenye astral body kundalini inaonekana. Na zile energy zote, chakra zote zinaonekana. Ila with physical you cannot touch it. Kwa nini with physical you cannot touch it? Ni kwa sababu wewe unavyo operate hapa unatumia physicality. Kwa nini uko kwenye physical? Ni kwa sababu bado una chujio. Sasa once chujio likiondoka, yani kunakuwa hakuna hiki ni changu, hiki sio changu, hiki ni kizuri, hiki ni kibaya. Things can be seen. Yani hadi vitu vya rohoni vinaonekana, kila kitu kinakuwa ni wazi. Lakini wewe una chujio. Ndio maana mtu anapokuambia kwamba kuna chakra huku ndani, kuna center energy, uelewi. Mtu anapokuambia kuna kundalini energy ambayo ipo ina rise, inakuwa ina rise taratibu, inapanda, huwezi kumuelewa kwa sababu it's something ambacho huwezi ukiona. Kwa nini? You have filters, una machujio. Screen unayo, ina screen inakupa screen kwamba hivi ndivyo vya kuonekana, visivyo vya kuonekana, wewe unabaki kuviamini. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba imani imekuwa ni sehemu ya mtu kuishi, kwa sababu vitu vingi wamembana kwamba asiweze kuvi access. Na kweli vipo, lakini huwezi kuvi access kwa sababu Kasumba moja ya mwanadamu alionayo saizi ni kwamba anachokijua anakijua. Ukimwambia mtu una mikono miwili anakwambia ndio na mikono miwili kwa sababu si anaiona. Lakini ukimwambia kwamba hapa kuna viumbe wapo around hapa au kuna viumbe ambao wapo lakini hawana mwili hapa, anakwambia hizo ni imani tu. Anasema naamini. Kwa nini anasema naamini? Kwa nini asiseme sijui? Kwa hiyo neno sijui linakucomfort, neno sijui linaweza kupeleka wewe katika longing ya kutaka kujua, maanake unakuwa seeker. Ila unapoendelea kuishi katika naamini, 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 you are bullying yourself. You are bullying yourself to ignorance. Kwa sababu gani? Kwa nini wewe kitu ambacho ukione uamini? Kwa nini useme tu mimi sikijui? Kwa sababu statement tu sijui inaweza ikakupull wewe kuwa unatafuta kutaka kujua. Ila statement ya I believe, naamini iko hivi, tunasema ni confidence without clarity. Ndio maana unaona mtu ambaye ni seeker yuko peke yake. Let's say sasa hivi unaona mimi sina kanisa. I'm just here talking with you. Kwa nini? Seekers always wako mmoja mmoja, wanatembea kivyake kivyake. Ila believers wanaenda kwa magrupu, ni kama siasa. Kwamba kitu fulani kiko hivi, yeah, kila mmoja anashangilia, mnaenda kwa grupu, mnasapotiana, mnapeana confidence without clarity. People, they are dying with ignorance. Watu wanakufa mtu mpaka anajikojolea kwa sababu they don't know about death. Yaani wanadhani death ni adhabu. Yaani unajua sisi tulivyotengenezwa kwenye mifumo hii ya belief system ni kwamba maisha ni zawadi kwa Mungu, lakini kifo ni hasira ya Mungu. No. God himself ni creation na death vipo kwa ndani. Kwa hiyo hii ndio maana inasababisha watu wanahangaika sana kumtafuta Mungu, wanahangaika sana kumtengeneza shetani. Blaza, shetani haexist wala hata Mungu mwenyewe. Yaani Mungu ndio huyo huyo, yani yupo katika hizo namna zote tatu, kwamba katika creation, katika operation na katika destruction. Na hii kitu nadhani umekuwa ukiona hii pembe tatu, sawa? Hii pembe tatu inamaanisha Trinity. Trinity ndio hichi kitu tunapata hata hii neno God. Kwa sababu gani? Hapa utakuta kwamba no. Hapa utakuta kwamba tuna kitu kama mbalamwezi. Mbalamwezi tunaweza tukasema kwamba ni celestial, ni alama ya celestial body ambayo tayari ilishafanyaje? Imesha dissolve, kwa hiyo ilishakufa. Kwa hiyo imebaki kuwa na knowledge. Kwa hiyo ndio kama source ya creation kwa sisi sasa hivi tulipo, sawa? Hapa utakuta kwamba tunajua. Sawa? Hapa tunajua. Jua ni sign of life. Ina vibration, sio? Lakini hapa tuna symbol ya nyoka. Sawa? Kwenye yoga tunatumia hii alama. Symbol ya nyoka manake ni alama ya dunia. Alama ya dunia manake inasimamia death au inert au destruction. Hii inasimamia nini? Operation. Sawa? Hii inasimamia nini? Creation. Kwa hiyo hizi alama tatu huwezi kuzikwepa. That's what we call God, anatumika katika hivi vitu vitatu. Kwamba lazima kuwe kuna creation, kuna preservation, lakini mwisho wa siku hichi kitu kinatakiwa kidissolve. Kwa sababu without dissolving circle haiwezi ikawepo. Lazima kitu kitoke pale kilipotoka. Yani ina dissolve kinakuja kingine, kina dissolve kinakuja kingine, kina dissolve kinakuja kingine. Life is a circle. Yani kusingekuwa kuna death, manake sasa maisha yangekuwaje sasa? Kusingekuwa kuna maisha. So life is a circle, it must dissolve, it must come, live and go. Come, live and go. Tunaweza tukaona hadi kwenye mti, unaona mti kabisa unaota, inakuja mbegu, unachepua, unachanua, halafu unaondoka. It was like that kwa sababu ukisema ni hivyo manake hata mti usingekuwa unaweka maua unachanua alafu baadaye unakufa. That's nature. Yaani huwezi kutoka nje. Sasa shida inakuja hivi. What you need, wewe unataka uje ustawi uwe na maisha mazuri alafu usife. Ni kwa sababu mmejitengenezea na idea za kuwa na nini, na immortality. Yaani you think yourself like immortal. Once you become immortal, of course utakuwa hutaki kufa kila siku. But once you think that I'm immortal, yani kila siku, kwa mfano sisi katika yoga, sawa? Katika yoga maana yake sisi tunatembea na kitu kimoja kwamba always you feel like mortal. You feel the mortality of you. Yani mortal kwamba mimi nitakufa tu. So I'm not this body. I'm not even this mind. I'm something else. Kwa hiyo katika maisha yako yote utakuwa unaelewa kwamba huu bwana ni mkopo tu nilichukua hapa duniani. Kwa hiyo kama ni mkopo, sheria ya mkopo bwana huwa mwisho wa siku utaurudisha. Yaani haijalishi kwamba utauchelewesha kiasi gani, mkopo utarudisha tu. Sasa tofauti yangu mimi na wewe ambao unaogopa kifo iko hivi. Mimi naelewa saizi kwamba huu ni mkopo. Kwa hiyo ninachokifanya, jitihada zangu kubwa ni kutengeneza faida katika huu mkopo niliopewa, kwa sababu possibility ya mwenye mkopo akishauchukua kutengeneza faida inakuwa tena ni ngumu. Ila wewe umejisaulisha na umemiliki huo mkopo, unajifanya kwamba ni cha kwako. Yaani let's say mimi na wewe CRDB wametupa pesa, sio? Wametupa pesa tukafanye biashara. Lakini wewe ile hela umejisahau ukaizi ni ya kwako. Ila mimi mwenzako nikagundua kwamba hii hela sio ya kwangu. Sasa Na kwa sababu CRDB wametupa huu mkopo na hawajataka nini? Hawajataka riba. Hawajataka riba. Sasa mimi mwenzako nimekuwa tricky, nikajua kupitia mkopo niliopewa, kwa nini nisitengeneze faida ili wakati jamaa anataka mkopo wake nimrudishe without, yani bila marumbano. Lakini wewe mwenzangu na mimi ulisahau ukazani huu mkopo ni wa kwako. Kwa hiyo wakati bwana huyu anakuja kuchukua mkopo wake, mimi na wewe hatutorudisha katika hali sawa. Ndio maana wewe kifo chako kitakapokuja kukuta utajinyea na kujinyea, kwa sababu haukuwa tayari kurudisha huo mwili. Ila mimi na spend sasa hivi muda kupambana, walau kupitia huu mkopo niliopewa nitengeneze faida yangu pembeni, ili siku mwenyewe anapochukua huu mkopo mimi naweza nikaingia kwenye nani, kwenye faida yangu na nikasurvive vizuri, nikatoboa, kwa sababu na invest muda mwingi sana kujua na nautumia vipi huu mkopo kutengeneza faida yangu pembeni. Ila you didn't do so. Kwa hiyo wewe ndio maana wakati tunanyang'anywa mkopo hautokuwa tayari kurudisha, na ndicho kitakachokukuta kwamba kila siku unaona watu wanaishi na maaskari, wanaishi na polisi, mtu analindwa kama vile dhahabu. Brother, sikiliza, huwezi kuprevent death. Yaani the way unavyosema eti unatengeneza maaskari 100, unatengeneza ulinzi mkubwa, haiwezi kukusaidia kitu, kwa sababu unaweza ukawa na walinzi 100 wanakuzunguka, lakini bado asubuhi unalala, unaamka asubuhi kalma kalibida nani parabida kalma imeshaisha. Kalibida kalma ikiisha, haijalishi ulikuwa na mwili una afya kiasi gani, haijalishi ulikuwa na energy kiasi gani, you must die, you must go at least. Lakini kwa nini watu tunakufa na miili ambayo bado ina vibrance? Ni kwa sababu hatukujua namna ya kubalance energy, time na karma. Kwa hiyo ukijua dance namna ya kuplay na hivi vitu vitatu, unaweza ukaondoka unavyotaka, unaweza ukaondoka energy umeshai consume yote, au unaweza ukaondoka katika muda ambao unautaka wewe. Sasa namna ya kumaster hivi vitu, you must take spiritual path. Otherwise utakuwa unaishi kwa kubahatisha. Kwa watu wanaishi kwa kubeti kwa sababu ya nini? Nini?
Ndiyo mzee.
Siasa. Siasa ni nyingi, yani unaona kabisa hichi kitu kinachofanyika ni belief system ziko kama siasa. Watu wanaaminishwa kitu ambacho hata wao wenyewe hawaelewi wanakoenda. Kwa hiyo mtu anaishi kwa hofu.